Uwanja wa kiimani uko kwenye fikra tu, hakuna sehemu nyingine, ni kwenye fikra peke yake.
Oh, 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 oh,
Kabla ya kuokoka kulikuwa kuna namna tunawaza, kuna namna tulikuwa tunafikiria.
oh, oh,
Mimi kabla ya kuokoka nilikuwa naamini kwamba mimi nilikuwa nimejifunza mambo ya unajimu, uchawi wa nyota.
oh.
Okay, kwa hiyo nilikuwa ninaamini kwamba nikijua mambo ya nyota alafu nijue na mambo ya Mungu, nikichanganya kwa pamoja mimi nitakuwa na power ya hali ya juu.
Mm,
Hivyo ndivyo dunia inavyofikiria. Kuna namna inavyofikiria huko.
mm.
Sasa mtu anapookoka anakuwa amebadilika jambo moja tu, amekuwa mtoto wa Mungu na akili yake inawaza kwamba kwa kuokoka huku naenda mbinguni.
Ndio.
Ndio hilo tu ndio analowaza.
Mm, mm, mm.
Lakini mawazo hayajabadilika. Mawazo bado yanawaza vile vile kama alivyokuwa anawaza duniani.
Okay.
Anabadilishwaje kuwaza kwake? Kwa sababu namna unavyowaza tena na tena ndio inatengeneza nia, uwe na nia ya kufanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Okay.
Ili nia hiyo igeuzwe, lazima ufanywe nini? Lazima uanze kuwekewa chipu mpya, uwekewe laini mpya kwenye ubongo wako. Laini hiyo nini?
Okay.
Ni neno jipya la neno la Mungu linalokwenda kinyume kabisa na vile ulivyokuwa unawaza. Mfano, kabla ya kuokoka, watu wengi tulikuwa tunaamini na wengi wanaamini hivyo kwamba mwanadamu yoyote unaweza kurogeka, na wako wahubiri wengi nimewasikia.
Okay. Okay. Okay.
Nimewahi kuwasikia wanahubiri njoo uombewe ili usirogwe. Nimewahi kusikia Mwamposa anaongea hayo.
Ndio, ndio.
Nimewahi kusikia katika mahubiri yake Mwamposa anaongea. Nimewahi kusikia sijui nani Ukuhani Musa ambao
Njoo uombewe usilogwe, njoo uokoke usilogwe.
hawasemi kuokoka. Wote wanaosumbuka na uchawi, nitafanya maombi maalum. Hakuna maombi yoyote ambayo yanaweza kumfanya mchawi asimroge mtu. Hizo ni porojo, na wote wanaozungumza hivyo hawajui maandiko. Hakuna maombi yanayofanya mtu asirogwe.
Oh, oh, oh.
Ila kinachomfanya mtu asirogwe, Yesu Kristo akiingia ndani mwake, hakuna mchawi anaweza kuingia.
Oh.
Kwa lugha ya kusema njoo uombe usirogwe ni upuuzi tu wa kawaida. Nimesikia wahubiri wengi wanahubiri hivyo, wanasema hivyo. Sasa dunia inawaza hivyo. Unajua dunia inawaza kwamba ili nisirogwe, ili niwe na kinga.
Ndio.
Natakiwa niende nipate kinga kwa mganga wa kienyeji, hirizi mkononi labda au kiunoni, na kinga muda wote nakuwa nayo, na kinga yangu.
Ndio.
Namba moja. Kwa hiyo wahubiri hawa ambao sasa wanakuwa ni kama mawakala wa ibilisi, wanapokwenda wanasema njoo nitakupa maji labda ya siku 7. Maana yake kwa maneno mengine wanaenda kupewa hirizi ya lugha nyingine. Sasa mtu mwenye mawazo hayo ya kurogeka lazima aekewe laini mpya kichwani kwake.
Ndio.
Lazima aekewe na fundisho jipya kichwani kwake ligeuze hiyo nia.
Ndio.
Anaekewa chipu gani? Anaekewa fundisho gani? Kwamba Yesu Kristo hajawahi kurogeka, ambaye amesema katika Ufunuo Yohana 3:20, mtu akifungua moyo wake, mimi nitaingia ndani mwake, mimi Yesu nitaingia ndani mwake.
Ndio. Ndio.
Na napoingia ndani mwake, huyo mtu naye anakuwa ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru, Biblia inasema.
Ndio.
Yesu ni nuru ambaye amejitaja katika Yohana 8:12. Anapoingia ndani mwetu tunafanyika kama taa ya chemli, taa ya kandili. Na anapoingia ndani mwetu manake nuru inachomoza katika miili yetu, na sisi vile vile tunafanyika kuwa nuru ya ulimwengu. Na Yesu alisema hilo katika Mathayo 5:14, tunafanyika sisi vile vile kuwa nuru. Na uchawi, majini, mashetani yote ni giza.
Ndio.
Kwa hiyo uchawi unapotumwa kwangu, majini yanapotumwa kwangu, yanatumwa kama nini? Yanakuja kama giza. Na kama mimi ni nuru, yanawezaje kunizima?
Ndio.
Haiwezekani. Tunapowasha taa mahali penye giza, giza huwa linakimbia automatiki.
Ndio.
Hayo ndio mafundisho sasa. Anafundishwa mtu huyu na kuwaza, okay, kumbe mimi nimempokea Yesu Kristo. Nuru imeingia ndani mwangu, uchawi ni giza. Hata wangekusanyika wachawi bilioni 200, wakirusha majini yao, wakirusha uchawi wao, maana yake hauwezi kupenya. Nuru inakinga, unapenyea wapi? Haiwezekani. Nia sasa inageuzwa na neno. Ikishageuzwa na neno la Mungu, hayo mawazo yakishageuzwa, nia yake sasa inabadilika. Kumbe okay, kumbe hata maombi sitaki kuomba kwamba ninasambaratisha wachawi sijui wasiniloge usiku. Hataki kuomba hivyo, kwa sababu automatic aombe hivyo asiombe harogeki, kwa sababu yeye ni nuru.
Ndio.
Anatakiwa kuomba maombi mengine kabisa, aombe watu wengine huko, aombe na mambo mengine.
Okay. Kwa hiyo badala ya kuomba ni vizuri aiwashe taa zaidi.
Na awashe tatu zaidi.
Okay.
Umshukuru Mungu, Mungu asante umenilinda kutwa nzima.
Okay.
Mungu asante, najua usiku wa leo utanilinda.
Okay.
Nitaendelea kulala vizuri.
Okay.
Naomba yale ambayo unayataka kama ni yote ndoto za mbinguni ni wewe.
Mm.
Naomba mambo yangu ambayo nimekuwa nikiomba nipate majibu na kadhalika.
Ndio.
Hayo ndio mambo yako. Sio unaomba unaanza kukemea. Ukisikia bati linagonga usiku unakurupuka kama mwenda wazimu. Sasa unaanza kukemea eti kwa sababu umesikia bundi analia. Bundi ndo nani sasa?
Unachukua maji ya baraka.
Unachukua maji ya baraka. Kungu, yani unakuwa ni pagani, pagani la mwisho. Unakuwa ni pagani kabisa la mwisho. Yaani mimi nikiangalia wakati mwingine vyombo vya habari, kuna mtu mmoja anajiita kuwa ni Musa. Yaani nikisikiliza hata watu wake wanaomsikiliza. Yaani nasema hivi hawa watu wana akili vizuri kweli wanamsikiliza huyu jamaa?
Kuongezea na hapo katika hiyo process.
Ndio.
Haya mambo tunayojifunza hapa, hawa watumishi wa Mungu ni kwamba hawayajui au wameamua kufanya ni mtaji watu, ni nini?
Wako kuna mambo mawili. Moja, wengine hawajui kwa sababu wamekuwa chini ya mzazi ambaye naye hajui.
Okay.
Unaona? Amekuwa chini ya mchungaji ambaye hajui. Wengine sio watumishi, wengine ni waganga kabisa wa kienyeji. Wameona biashara ya uganga haifanyi kazi vizuri, sasa wameamua kujigeuza waje huku waweze kulia watu hela, kwa sababu Biblia inasema watumishi wa shetani nao wapo.
Ndio.
Wakorintho wa pili sura ya 11, Wakorintho wa pili 11 mstari wa 13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo, wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Leo mtumishi akisimama madhabahuni akivaa kaniki, utajua huyu ni mganga. Akija na usinga, akija na sasa hivi kuna usinga wa kisasa, wanachukua mfagio.
Yeah.
Sasa mfagio ni kama usinga tu wa mganga wa kienyeji, anakuchapia. Nimemwona jamaa anajiita mzee wa upako, anachapia hivi kabisa, anachukua.
Mzee wa upako huyu Anthony Lusekelo
Ndio huyo huyo wa Ubungo Kibangu.
anatumia?
Nimeona anachukua ufagio, anafanya hivi, anamnanilia mtu. Sasa ile ni ile ile ya uganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ana usinga, ana nani, anachukua fagio, hakuna tofauti yoyote. Hamna tofauti. Kwa msingi huo sasa, wako wasiojua kabisa, wako wengine waganga kabisa, ila ni waganga wanaovaa suti. Ni waganga wanaovaa suti na wanaosema haleluya na kusema Yesu Yesu. Ingawaje ndani ya Biblia wako Yesu wengi. Sio kila anayemtaja Yesu ni Yesu Kristo.
Okay.
Kuna Yesu Yusto, kuna Yesu Kristo, kuna Bari Yesu. Ila aliyesulubiwa ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu.
Sasa ndugu mtazamaji, nafikiri tunapanua sana somo, tunaenda kushoto, kulia, mbele, nyuma, lakini lengo ni kujua uungu wa Yesu na kwamba Yesu ni Mungu. Na hili somo la Yesu ni Mungu linatupeleka sehemu nyingi sana, linatupeleka mbali mbali sana.
Ndio.
Tumetoka kugusa kidogo tu sehemu ya kufanya upya katika nia. Nafikiri Pastor, hii somo siku lifanywe kama somo kufanya upya katika nia, lakini umezungumzia kitu kinaitwa nuru ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Ili nalo nafikiri tulipate siku liwe kama somo, tujifunze hii nuru ya Mungu ni nini, koje, na mtu anaweza kuipataje hii nuru, kwa sababu ndio kuna kitu nataka kuadi, eh?
Yes. Yes, kwa tuna ya ile somo ni pana sana.
Ndio.
Tukipata nafasi tutajifunza hayo.
Ndio.
Tunaweza kwa leo tukaishia hapa, lakini siku nyingine tunaweza kujifunza kwa ukamilifu uungu wa Yesu kwa ukamilifu.
Ndio.
Yesu alianzia wapi? Alitokea wapi? Ikawaje? Alikuwa wapi? Alikujaje? Sasa hivi yuko wapi? Mwisho wake utakuwaje? Na kadhalika na kadhalika. Na kwa leo tunaweza tukaishia hapo.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Holiness TV, sina la ziada kwa leo. Nafikiri umemsikia mtumishi wa Mungu Pastor Kevin. Ametupeleka vizuri sana katika somo hili ya Yesu ni Mungu. Na mimi mtangazaji wako ndugu Moffat nimesimama kwa niaba yako kuuliza maswali mbalimbali, na ikiwa kuna maswali unafikiri bado hatujayafikia kwenye kuyauliza na yanachokoza, basi yaweke hapo kwenye comment ili tuweze kuyatunza. Wakati mwingine tena tukikutana, tukipata baraka ya Mungu, kutana na Pastor Kevin kutokana na muda wake tuweze kumuuliza zaidi. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa ndugu Moffat, nilikuwa na Pastor Kevin na hii ni Holiness TV. Asante.